Chukua fomu mwezi wa 10, kaombe urais uone, ndio utajua huyu mama alifanya kazi gani na Mheshimiwa Magufuli mpaka wakafika hapo walipofika. Kwa hiyo haya mambo, ndugu zangu, kushukuru ni kitu kizuri. Tunavyoshukuru ndivyo Mungu ameahidi kutuzidishia. Tunavyokaa kama hivi tukazungumza tukacheka, zamani haikuwa hivi. Ilikuwa mimi kukaa na askofu anahisi amekaa na mtu mfuga majini, au sio jamani? Na mimi naye nikikaa na askofu naona nimekaa na mtu mnuka nguruwe, au sio? Lakini tumefika mahala kwa msaada wa Mheshimiwa Kikwete, msaada wa Mama Samia na serikali yake, wametuunganisha huku wakitufuatilia, wakituchunga chunga. Tukumbuke kwamba amani haikuja kwa njia ya mkurupuko, amani imetafutwa na tuna wajibu wa kuitunza. Wajibu wetu kuitunza amani kwa ushirikiano kama huu. Ndugu zanguni, msione rais mimi na midevu yangu hii na kanzu yangu kuja kukaa pale, sio rahisi hiyo. Zamani ilikuwa hata nyinyi wote mngenikimbia humo. Ushe katoka wapi tena, au sio jamani? Lakini hapa tumewezwa vizuri, tumetengenezewa misingi mizuri ili tujikumbushe sisi ni wamoja. Dini yako wewe isiwe sababu ya mimi kukuchukia, wala dini yangu mimi isiwe sababu ya wewe kunichukia, kwa sababu watoto wetu maisha yao, watoto wetu sisi, athari itakayokuja kuwakuta baadaye ni matokeo ya ujinga au uzuri tuliofanya sisi. Kwa hiyo maisha haya yanatutegemea sisi, tuna wajibu, mfahamu hivyo ndugu zangu, tuna wajibu. Msifike mahala mkaona amani ni upuuzi upuuzi tu, mtu tukinukishe, tukinukishe. Haya, kikishanuka hapa, wewe unaenda wapi? Sasa mtu kasema tukinukishe na watu tumesikia sawa, vyombo vikasema ah, inawezekana hii tukinukisha tujaelewa vizuri, tumchukue bwana tumpeleke mahakamani akafafanue hii tukinukisha, tukielewana iwe basi, imekuwa nongwa. Si utaratibu tu, kuna tatizo jamani, si utaratibu. Nchi yetu ni ya sheria, ndugu zanguni. Kwa hiyo tufike mahala wote wote wote, na waamini mliokuwemo ndani, mliokuwepo majumbani kwenu, popote ulipo, usifanye masihara na amani ya nchi yetu. Acha mtu akate kichwa chako, lakini nchi hii ibaki salama. Fanye mtu chochote kuhusu mwili wako, potelea mbali, hii nchi ibaki salama. Ndugu zangu, ndio urithi tuliobaki nao na maisha yetu ni haya haya. Tujifunze kuvumiliana, tujifunze kusikilizana, tujifunze kukubaliana, kuto kukubaliana. Wallahu waliyu tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana mamangu Samia Suluhu Hassan.
Naomba tuongeze makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais.